Shalom, shalom wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, ninawasalimu, amani iwe kwenu. Ni muda mrefu kidogo nilikuwa sifundishe ama nilikuwa sihubiri, kwa sababu nilikuwa na msiba wa mama yangu mzazi alifariki, na kwa hiyo sasa ninaona vema tuendelee pia na kazi ya Mungu. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu ambao waliolia pamoja na mimi katika kipindi cha huzuni na kipindi ambacho nilikuwa kwenye hali ngumu sana. Wengine walinitia moyo, wengine walisapoti kwa namna tofauti tofauti. Mungu awabariki sana, bila kusahaulika kanisa la PPC, Peace Pentecostal Church Durban. Mungu awabariki sana pamoja na mchungaji, bila kusahaulika kanisa la Shiloh Pentecostal Church. Mungu awabariki sana pamoja na mchungaji, kwa kuwa mlikuwa pamoja na mimi, mulinifariji, mulikuwa pamoja na mimi bega kwa bega kama ndugu yenu katika Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mungu akawarudishie kwa upendo huo na kwa kazi mliyotenda, basi Bwana wakumbuke katika siku hiyo yake akawarudishie, pamoja na watu mbalimbali, watumishi mliokuja na kuweza kulia pamoja na mimi. Mungu awabariki sana. Ni wenu mtumishi wa Mungu, niko hapa Mayenge JMRC. Nina somo letu la leo. Somo letu linasema jinsi moyo unavyoharibika. Jinsi moyo unavyoharibika. Uwe makini na moyo wako. Jinsi moyo unavyoharibika, uwe makini na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni kwamba jinsi moyo unavyoharibika, moyo wa mwanadamu, na huwe makini sana na moyo wako. Somo hili likusaidie baba, likusaidie kaka, kwa sababu katika dunia sisi ni wasafiri, na duniani hapa sio mahali petu kwamba sehemu hii tuishi kivyovyote tunavyotaka sisi kuishi. Na mfano mdogo sana ili upate kujua kama sisi ni wasafiri kwa sababu ya kifo. Angalia, leo nilikuwa na mama yangu, nilimpenda sana. Pamoja na yote nilitamani aishi, aishi, aishi kweli kweli, niendelee kumuona, lakini anatoweka. Na niliishi naye miaka mingi, nilikula naye, alinitunza, alinisaidia mengi, alifanya vyovyote, tulicheka, tulifurahi, yani nilikuwa sioni kama anaweza kufa. Lakini siku ya leo angalia, amefariki. Moja kwa moja tunajua, oh, kumbe sehemu tunakuja ni kwa kitambo. Okay, ni nani anayekuja kwa kitambo kama si mgeni? Mgeni si mwenyeji wa nyumba, maanake alivyokuja ndivyo atakavyorudi tena huko alikotoka. Sasa sisi na sisi tulikuja, tulitoka kwa baba, tutarudi kwa baba, sababu roho zetu zote ni mali yake Mungu. Na ndio kwa maana hata katika familia yenu wewe mwenyewe unajua ni wangapi ambao mlishapoteza, ambao walishafariki. So katika sasa dunia inabidi tujue jinsi gani ya kuweza kuishi, hasa kupitia kitu kinachoitwa moyo. Na hii moyo ni sehemu pana sana ya mwanadamu, ni sehemu kubwa sana ya mwanadamu, ni sehemu kabambi sana ya mwanadamu ambayo wanadamu wanatakiwa wafundishwe sana vya kutosha. Wanatakiwa wafundishwe sana vya kutosha kuhusu moyo, ili wapate kuielewa moyo wao jinsi unavyokuwa na jinsi Mungu alivyoidesign na vile Mungu alivyoiumba na kuiweka, aliwekea nini, na ili sasa watu wapate kuepukana na kila aina yoyote ya dhambi na maovu. Unasikia? Ehe.
Kwa hiyo tuombe. Mungu, tunakushukuru. Asante Bwana Yesu. Tunakuomba kwa jina lako useme pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Okay. Sasa nitaanza pole pole kufundisha kwanza. Kabla niende kwenye moyo, nataka nianze kwanza nieleze kwanza mtu ni nani. Ili tunapoeleza mtu ni nani ndo tuende sasa kwenye moyo, kwa sababu somo letu ni moyo. Uwe makini na moyo wako au jinsi moyo unavyoharibika. Sasa tunaenda kwanza kwa mtu. Mtu tulivyosikia kwamba Mungu alivyosema kwamba acha tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wetu tumuumbe mtu akatawale duniani. Tunaanza kwanza, mtu ni nani? Mtu ni kiumbe kilicho kwa mfano wa Mungu. Na kile kiumbe ni kiumbe gani? Kile kiumbe ni roho. Kile kiumbe ni roho. Kwa nini nimesema kile kiumbe ni roho? Maana yake mtu halisi ni roho. Na kwa nini ni roho? Kwa sababu ni mfano wa Mungu. Sasa Mungu ni nani? Ukisoma Yohana, kama sijakosea, amesema kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho, na wale wamwabuduo wanatakiwa wamwabudu katika roho na kweli. Oh, kumbe Mungu ni roho. Mungu ni roho. Anaumba kiumbe cha mfano wake yeye Mungu. Maanake kile kiumbe mfano kinafanana, maanake ni huyo kiumbe kwa sababu anamfanana Mungu naye anaitwa roho. Tunaelewana? Ndipo tukisoma Mwanzo ili upate kujua Mwanzo 1:27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Unaona hapa Mungu aliumba kwanza ni roho. Hakuumba mwili, hakuumba nafsi, hakuumba moyo. Narudia tena. Hapa Mungu aliwaumba ni roho, roho peke yake, na huyo roho ndo anaitwa mtu. Na ndo kwa maana Mungu na yeye ana personality ya mtu. Roho Mtakatifu sio kitu. Hapana kusema kwamba I feel it. Did you feel it? I feel it. You can't feel it because it's not something, it's a someone. The Holy Spirit is not something, but it is a someone. You have to say, I feel him, I feel him, I feel him. Ninamuhisi Roho Mtakatifu. Sio kwamba nina kihisi ama nina kihisi kitu fulani, hapana. Ninamuhisi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana personality ya mtu ama ana personality ya mtu, sio kitu. Na ndio kwa maana katika Mwanzo aliumba mtu kwa mfano wake. Kwanza aliwaumba wote wawili kwa mara moja katika ulimwengu wa roho, kwa maana ya roho aliumba mwanaume na mwanamke. Sasa kwa ajili ya kuadhirisha katika ulimwengu wa nyama, kwa jinsi alivyoumbia nafsi, ndipo akaumba nini? Adamu wa kwanza. Mwanzo 2:7, Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi iliyo hai. Moja kwa moja tumeona kwamba mtu ni roho, ana nafsi na moyo wanakaa ndani ya mwili. Narudia tena, mtu ni roho, huyo roho anakaa ndani ya nafsi ya mwanadamu, na wote wawili wanakaa ndani ya mwili, wanafunikwa na mwili. Sawa, tunaenda polepole. Na ndio kwa maana umesikia hapa kwamba asema akampulizia pumzi ya uhai mtu, manake mtu au roho, roho akawa nafsi hai. Manake huyo roho Akawa nafsi hai, ama huyo mtu akawa nafsi hai, ama huyo roho akawa nafsi hai. Ndipo tumeona sasa nafsi inakuwa manake roho anakuwa ndani ya nafsi, maana yake wanaungamana, wanaungana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni part ya kwanza. Sasa tunaenda kwa nafsi. Nafsi ya mwanadamu ni nini? Nafsi ya mwanadamu maana yake nafsi ya mwanadamu, nafsi ni senta ya utu wa mtu. Narudia tena, nafsi ni senta ya utu wa mtu. Maana ya senta ya utu wa mtu ina maana, manake kupitia nafsi ndo wewe unajitambua na kujijua kama ulivyo mtu. Manake nafsi ndio inayobeba moyo, inayobeba roho, moyo na tabia. Haleluya! Nafsi ndio inabeba roho, moyo na tabia zote za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi, narudia tena, nafsi ndiyo inayobeba moyo, roho na tabia zote za kibinadamu. Sasa unisikilize kwa makini ndugu yangu. Roho sio kwamba roho sasa na nafsi vinakuwa vimoja. Sio kwamba sema roho sasa na nafsi alafu ndio vinakuwa vimoja, na haimaanishi kwamba sasa sijui nafsi ndo sasa ndo anakuwa sasa mtu kwa mfano wa Mungu. Hapana, maanake viko tofauti, lakini vinakuwa na ukaribu sana, vinachangamana kwa sababu iko hivi: roho kama roho haina na uwezo, haina na nguvu ya kuishi katika ulimwengu huu wa nyama. Unasikia ndugu yangu? Roho ndo kwa maana Mungu ana na uwezo wa kuja hapa sijui Mungu akusongee ugali, Mungu akulimie shamba, au Mungu akuje sijui mushikane ne mkono, mpeane, msalimiane, alafu mcheka, umpatie kiti na yeye kae pale, Mungu mnaongea naye. Yaani hata kama Mungu akipita hapa hautakaa uone kitu chochote. Na yeye kama yeye Mungu hawezi kwanza kushika sijui ashike jembe akupatishie wewe. Hiyo kitu hakipo. Na ndio kwa maana hata mapepo na mashetani hawana na uwezo wa kuishi kama binadamu hapa duniani, isipokuwa ili waishi kama binadamu sharti wachukue mfano wa kijitu au mfano wa mtu mwanamke ama mwanamume. Wakichukua mfano au waingie ndani ya nyama au waingie ndani ya mbuzi, nguruwe, bata, ndo watakuwa na uwezo wa kuishi katika huu ulimwengu. Na ndio kwa maana mapepo wanajikita sana kuvala vimili vya majitu jitu. Unaona kijitu kikubwa kikubwa sana kenye kuwa na mapembe, kenye kuwa na meno, anachukua kile kijitu kwa ajili ya kupata na nafasi ya kuishi katika ulimwengu huu. Au anavaa mfano mwili kama vile wa kike, anavaa mwili wa kiume, anavaa mwili wa mtoto mdogo, anavaa mwili wa kitu chochote, bata, nguruwe, ili apate kuishi katika ulimwengu huu. Sasa ndo kwa maana Mungu alipomuumba hiyo roho, aliumba roho zamani kabisa. Huyo mtu alimuumba zamani, yani alimuumba zamani kabisa, akamruhusu na zaa na nini na nini, lakini ili apate kudhihirika katika ulimwengu wa mwili inabidi huyo roho awe na nafsi. Sasa sikiliza nikwambie, nafsi ndiyo inamfanya huyu mwili wa nyama na damu awe kama jinsi unavyomuona, nyama, mifupa, damu, hiyo utumbo, moyo, ubongo, meno, makucha, macho, nyele. Anayesababisha hayo yote ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwa maana unasikia Mungu alilifunga funga tu lile udongo, akalifunga lile udongo. Sio kwamba Mungu Aliumba sijui meno, akaumba sijui utumbo, akaumba figo, akaumba damu. Ilikuwa tu ni udongo kama mavumbi. Lakini ile mavumbi wakati alipoitumbukizia hiyo nafsi moja kwa moja ile udongo likabadilika likakuwa nyama na nini. Sasa huyo nyama huyo anatumikishwa ndo na nafsi, manake nafsi ndiye anamfanya huyu nyama awe active kwa maana ya hisia zote, kuwa na hasira, unatembea, unaenda kule, unarudi, unaongea, unafurahi, unacheka, unakasirika, unafurahi, unaimba, unacheza sana, ni nafsi. Na ndio kwa maana mwalimu amesema kwamba nafsi inayotenda dhambi ndio itakayohukumiwa ama itakayotupwa jehanamu. Ni nafsi. Manake jinsi ulivyo hapo, ukiamka usiku unasema hapa naenda hapa nataka kwenda huku, hapa nataka kurudi huku, hapa nafanya hivi. Wewe kuja hapa. Wewe una nani? Mtu anakukasirisha, una huyo yote, hiyo tabia zote, zile matabia tabia zote, zile matabia zote unazoziona na jinsi unavyotembea, unakula, unacheka, unahubiri, anayefanya vyote ni nafsi, ni nafsi huyo. Ni nafsi. Sio kwamba ni mwili yenyewe. Sio mwili yenyewe kwamba ndio mwili yenyewe inafanya kazi, hapana. Sasa kuhusu mwili pia naweza pia nikawaambia kabla niwaambie kuhusu mwili huko kwenye nafsi. Sasa nafsi, huyo nafsi ana kitu kinachoitwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafsi anakuwa na kitu kinachoitwa moyo. Sasa moyo ni nini? Moyo ni senta ya nafsi, ambayo hiyo moyo inapokea vitu kutoka kwa roho, inapokea vitu kutoka kwa nafsi pia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Moyo inapokea vitu kutoka kwa roho, moyo inapokea vitu kutoka kwa nafsi. Sikiliza nikwambie, huyu moyo ndiye anakuwa kama vile engine, yani anakuwa kama vile supply, yani ili maneno yatokee katika ulimwengu wa mwili, kwa maana ya ili sasa huyo nafsi atende jambo au jema au jambo baya. Ili mtu atende jambo jema au jambo baya. Narudia tena, ili mtu atende jambo jema au jambo hovu inatokana na moyo. Haleluya, haleluya! Piga mikono vikelekele. Sikiliza nikwambie siri hii. Moyo ndio senta. Sasa huyu moyo kazi yake ni kuhakikisha kusababisha kitu chochote, tabia yoyote, mwenendo wowote uzalike kwa ulimwengu wa mwili. Kwa maana huyo moyo ndiye anasababisha jambo litokee baya ama litokee jema, na hivi vitu vinafanyika ni ndani ya moyo. Ndo maana ya nini ya moyo. Sasa hii moyo tunaongelea haina maana ya huyu hii moyo inayopump damu ambayo Wafaransa wanaitwa cœur, wengine Waswahili ya kwetu Kongo Lubumbashi wanaitwa ro, yani wanaita hii moyo inayopump damu buro, wanaita pia buro ndio ro, wengine wanaitwa cœur, wengine Waingereza wanaitwa heart. Sikia, sikiliza, hii moyo ninaongelea kwa maana ya ni senta ya nafsi inayosababisha jambo hovu ama nzuri litokee kwenye maisha yako. Yaani ndo huyu moyo ndo senta wa nafsi ambaye ndiye anahakikisha we matendo yako yanadhihirika. Unapiga mtoto, sijui unatukana watu, unaua, unachinja, unakata, unafanya vyote. Sasa nafsi anapokeaka ni kwa moyo. Moyo anamsupply, anasupply tabia, anasupply, anachakata vyote, anamsukumia nafsi, nafsi anazalisha. Sasa huyu nafsi anazalisha vibaya ama vizuri, lakini anayesababisha vyote ni moyo, maana yake huyo ndio center. Sasa hiyo moyo sio kwamba ni inayopump damu. Hii inayopump damu ni hiki kinaitwa kifasade ama inaitwa kama vile carcass ya huyu mwili wa nyama. Sasa huyu mwili wa nyama na yeye iko hivi.
Mwili wa nyama ana kitu kinachoitwa pia moyo wa nyama. Huyu moyo wa nyama, kazi yake hii moyo wa nyama ni kusupply damu. Kazi ya hii moyo wa nyama ama hii cœur ya nyama ama hii roho ya nyama inayopampa damu tu, inayolia kwenye kifua tu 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 tu, kazi yake ni kusupply damu na mengine kadhalika pia na okay, tusende mirefu mirefu, ni kusupply damu. Manake damu ya mwanadamu yote inakuwa supplied na hii kiro hiki kimoyo kinopampe nini damu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mwili mzima yote, hii mwili mzima ili ipate kuwa na hiyo physique, yani ili upate kunyoosha mkono, ili mkono wako unyooke, ushike kitu, ushike kitu ama ukamate, unasikia? Ili ushike kitu ama utembee mguu wa kwanza wa pili, upate kukaa, upate kutingizika, inatokana na function ya nini? Ya ubongo. Maana yake ubongo huwa wa huu mwili ndiye anayesababisha kutingizika kwa huyu mwili, maana yake physical ya huyu mwili. Hata ili wale wanaofanya mazoezi, ili mwili wako ipate kufanya mazoezi ambayo unayofanya, mara kunyosha mkono, kusukuma mguu kule, sijui kifua, tumbo, sijui nini nini, vyote vinatokana na afya ya huyu ubongo. Unasikiliza? Hii ndo siri iko hapo. Maanake ubongo ndio unasababisha haya yote utingizike na nini. Ndio kwa maana ubongo ukishakufa, manake mtu anakuwa paralyzed. Kama ubongo haufanyi kazi, ukifa tu kama upande mmoja hivi, ndo naona nini, mtu anakuwa paralyzed, anapooza mkono ama anapooza mguu. Manake mtu anaitwa mwenye kupooza. Sasa hivyo vyote, hiyo yote ubongo ni kwa ajili ya nini? Ya physical, yani kutingizika kwa mtu, kutingizika kwa mtu, kutingizika kwa mtu. Sasa nafsi yeye anakuwa sasa anasababisha sasa wewe, manake moyo ana supply kwa nafsi, nafsi yeye anakuwa kazi yake ni kukufanya sasa hii mwili, kuitumikisha mwili itende jambo lolote lile kwa maana ya mabaya au mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unisikilize ndugu yangu, ni kusema hivi sasa, ule uhai wa ubongo, uhai wa hii moyo unaopamp damu, vyote vinatokana na nafsi. Kwa sababu ya nafsi kuwa hai, na ndio kwa maana unaviona vile vinakuwa hai. Maanake vyote vile ubongo, moyo unaopamp damu na damu, nyama, mishipa, vyote vinatumikishwa au viko hai ama vinatumikishwa na nini? Na nafsi. Kwa sababu ya nafsi kuwa hai, ndipo unaona vyote hivi vinakuwa hai. Na ndio kwa maana mnaangalia hivi, kama nafsi ya mwanadamu ikitoka paf, siku tu itatoka ni siku tu nne, tayari mwili unaharibika wote, figo, moyo unaopamp damu, ubongo, mifupa, vinaanza kuharibika vyote pole, vinaanza kuharibika, kuoza. Lakini nafsi inapotoka haifi, haizeeki, inakuwa vile vile ilivyotoka. Na ndio kwa maana unaona mtu hata kama amekufa, mtu nafsi ikitoka, mtu amebaki baridi, amekuwa baridi baridi, yani hata kama wameweka kwenye friji, hata kama siku mbili kwenye friji, wakimtoa tena ama wakimwombea hapo tena, wakimwombea baadaye, nafsi kirudi, mwili wote unarudia joto, damu ina, hata kama damu ilikuwa imekwisha kabisa, imepotea yote na maji hamna hata toni kwenye friji siku tatu au mbili wakimwombea nafsi kirudi tu paf, yani nafsi yenyewe itasababisha damu iwe, itasababisha sijui nani maji iwe irudi, kila kitu kitarudi kama kawaida. Kuna shuhuda moja fulani mke wangu alikuwa ananipatia hapa kwamba huko sehemu ambayo alikuwa sehemu fulani aliona kuna binti mmoja aliyewekwa kwenye friji, sijui kwenye mochwari siku kama miwili, baadaye wakamtoa akaamka. Umeona, akaamka na sasa yupo na ameolewa.
Umeona, ameamka, nafsi imerudi. Ndio kwa maana ujue kwamba mwanadamu ni roho, anayo nafsi, wanakaa ndani ya mwili. Sasa niliwaambia kwamba moyo ni senta ya huyu nafsi. Maanake moyo kazi yake ni kusababisha, maanake njo chanzo cha mambo nafsi anayotenda. Maanake ukiona nafsi akitenda vitu au mtu akiua, mtu akichinja, mtu akikasirika, anamnunia mtu siku tatu siku mbili, ni moyoni, ni moyoni. Huyu nafsi ana hate kutokana na huyu moyo. Na ndio kwa maana kwenye nafsi kuna hisia zote ziko kwenye nafsi: hisia za kupenda, hisia za kufurahi, hisia za kukasirika, hisia za tamaa, hisia za chuki, hisia za furaha, hisia zozote zile zipo kwenye nafsi. Nafsini ndiko kunakuwa utashi wa mtu, utashi wa mtu, ile nakataa, naenda, unakuwa kwenye nafsi. Sijui utashi na nini na okay, utashi na maamuzi na nini, okay, hisia zote zile na utashi vinakuwa kwa wapi? Kwenye nafsi, na feelings zote zile zenyewe, hisia zote zile za kwenye nafsi. Sasa senta wa hisia zote zile nazitaja hapa, senta wayo ni huyo moyo. Senta wa tuseme kama baba wa zile zote hisia zote ni moyoni, ni huyo moyo. Aya, naamini mtu mmoja amenielewa. Naendelea. Naomba nifundishe sehemu ya pili ili kurahisisha watu wengi wapate kusikiliza. Kumbe mnisikilize sehemu ya pili ni kufundisha kwa undani kuhusu moyo. Bwana akubariki sana. Ulikuwa naye mwinjilisti James Mayenge. Tuonane tena kwenye sehemu ya pili. Amen.